Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chako cha Mjue Jini Wako Qarin. Leo tutazungumzia baadhi ya sifa usizozijua kuhusiana na jini huyu. Jambo la kwanza kabisa, jini huyu katika maisha yake anakuwa na mwonekano kama wa kwako, na kwa lugha nyingine ndio huwa tunasema kimvuli chako. Tukisema kivuli chako hatumaanishi kile kimvuli unachotembea wakati wa jua kinaonekana, huwa tunamaanisha huyu, yani yule ambaye anakufuata wewe mahala popote pale unapokwenda. Na ndio ili mchawi wa kuchukua msukule, basi kuna namna anapaswa kumtumia huyu na kumfunga huyu. Lakini vile vile kitu kingine ambacho unatakiwa kifahamu ni kwamba huyu jini haondoki katika maisha yako kama tulivyotangulia kusema katika kipindi cha kwanza. Na huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha baadhi ya dua mbalimbali. Kwa mfano, kama utashiriki tendo la ndoa pasina ya dua, basi kuna uwezekano mkubwa akahusika katika lile tendo la ndoa na akawa sehemu kubwa ya madhara kwa wanandoa katika tendo kile, lakini kadhalika kwa mtoto ambaye atakayeweza kuzaliwa. Lakini kadhalika fahamu kuwa huyu hata ukienda chooni unakwenda naye, mahala popote pale unakwenda naye. Lakini pia jini huyu Qarin hucheza na mtoto pindi tu mtoto yule anapokuwa amezaliwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kumfanyia mtoto hakiki, kwa maana hakiki ile umlinda mtoto na miguso ya huyu jini anaitwa Qarin, ya huyu jini wake ambaye atakuwa akimchezea na kumgusa, na huenda akamharibia mfumo mzima wa maisha yake. Ndio wako miongoni mwa watoto ambao walizaliwa wakiwa wazima, lakini mwisho wa siku huishia kuwa walemavu wa akili, au wengine huishia kuwa na matatizo ya viungo kama wazazi wao hawakuwa makini katika upande wa dua na miguso ya sheitani ambayo inayosababishwa na sheitani huyu anaitwa Qarin. Ingawa mtoto anapokuwa mdogo malaika huwa na nafasi kubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, basi tabia za mtu humpelekea kuwa jini yule kuwa na nguvu kubwa katika maisha yake. Wakati mtu anapokuwa amezaliwa, basi malaika yule Qarin wa pili huwa ni ana nguvu kwake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanadamu huyu anazidi kupata akili, basi tayari anaanza kuachia mamlaka, kujitambua mwenyewe katika maisha yake. Tabia zake humuongoza yeye kumfanya kuwa karibu na yule malaika au kuwa karibu na huyu Qarin. Ndio maana tumehusiwa kuwa na tabia njema, kusoma sana Qur'ani, kufanya dua, kudumu sana na udhu. Mtume anasema al-udhu silahatul mu'min, udhu ni silaha ya mu'min, kwa sababu kitendo cha kudumu sana na udhu na kusali, kusoma sana Qur'ani kuna mnyima nguvu za kutosha huyu Qarini kwa ajili ya kutuletea madhara, lakini kinyume chake tutapata matatizo ambayo yatasababishwa na huyu Qarin. Huyu jini wako ndio mateso yako ya mwanzo, kabla hata hujalogwa na mtu yoyote, kabla hujatupiwa uchawi na mtu yoyote, kabla hujahusudiwa na mtu yoyote, yeye ndio wa kwanza anaweza kukuhusudu. Lakini pia bila shaka ulishawahi kusikia kuwa mtu huyu ana jicho kali, akikuangalia tu unaweza kuathirika, au swala la kijicho. Basi kijicho ni kuwa muathiri halisi wa kijicho huwa ni huyu Qarini. Wewe unapomtizama mtu, basi na yule Qarini humtizama. Maana yake ni kwamba unaweza kumwathiri mtu kupitia kijicho, ni kwa maana ya mtizamo wa yule Qarini. Na ndio maana katika hatua hii unaambiwa hata mama anaweza kumwathiri mwanaye bila kumkusudia kwa ubaya, kwa kijicho, ile tu kwa kumshangaa juu ya jambo fulani, au kwa kumkasirikia, au kwa kumchukia, au kwa kumtolea maneno makali, au kwa kumtazama tu kwa jicho la chuki, au hata kwa kumshangilia. Kwa nini? Kwa sababu ni huyu Qarin. Lakini pia kitu kingine usichokifahamu, zile ndoto nyingi ambazo unaziota kuwa wewe unafanya jambo fulani, unakwenda sehemu fulani, mara nyingi sana huwa ni Qarini wako ndio unamuona akiyafanya yale. Lakini kwa sababu Qarini yule anapofanya shughuli zake au anapokuwa karibu na wewe, huwa na umbile kama lako na huwa anafanana na wewe katika kila kitu, na hata aina ya mavazi ambayo anaweza kujipamba ni yale ambayo wewe unapendelea kuyavaa. Tumesema kuwa jini huyu hawezi kuwa mbali na wewe maadamu wewe uko hai. Ili awe mbali na wewe, basi inabidi na wewe usijitambue. Na ndio ambao washirikina hutumia nafasi hii, akitaka kuharibu mfumo wako wa akili, basi anakunyang'anya jini huyu ambaye anaitwa Qarin. Kifupi, ana mambo mengi sana. Kuendelea kufahamu mambo mengi kuhusiana na Qarin na jinsi athari zake, dua na vitu mbalimbali ambavyo unapaswa kuchukua hatua, unapaswa kuchukua, tafadhali nakuomba subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube, lakini pia tufollow kama unatufuatilia kupitia TikTok. Nambari zangu za simu ni 0657 990 471, zinapatikana WhatsApp. Karibu kwa ajili ya maswali. Dondosha komenti yako hapo kwa ajili ya swali lolote unalotaka kujua, nami katika kipindi cha tatu nitakuletea.